Toka, hata kamera ndio ile. Maboys, kamini, kamini.
Oh shit.
Wewe ni gold digger, tio nini nini. Karibu. Hellos, hellos, hellos. Kwa majina ni Mayoyo. Huu ni niga wangu anaitwa Bari na huu ni Yano. Tumetoka Kisii. Tumeingia Nairobi saa hii. Na hii ni leisure time yetu. Tukaamua to create something good, a production house ama ni aje majamaa?
Mm.
A production house.
Production house.
Tukatafuta jina, tukaona tusettle kwa Kilimani Boys. So na tukaona kuna sekta fulani hawajaingia, hawaja explore hii sekta ya kutafuta magold digger. So sisi tumekuja tumetafuta tu spacious nini ni single room, tukaingia ka single room. But sasa ambition zetu tunaona tu Kilimani.
Yes.
Na Kilimani nilisikia watu wanaweza kuingiza Kilimani ni magold digger. Na magold digger ndio sasa tunataka tuwanase. Tukishawanasa tunawaleta karibu. Tukishawaleta karibu, alafu ndo anatupeleka Kilimani si kama sijui nini mali unaingia tu fwa.
Yes. Yes. Yes.
Kilimani lazima you have to know somebody to get to Kilimani.
Yes.
That's why we want to look for the babes. We want to look for the shawties to take us to Kilimani.
Amen. Amen. Amen.
We as the Kilimani boys, we want to go to Kilimani.
Yes.
And if you are watching from Kilimani, you want to come to Kilimani. Oye Kilimani boys.
Oye Kilimani boys.
Kilimani oye!
Kilimani boys, oye.
Oye Kilimani boys.
Kilimani oye!
So wacha tunase hawa magold digger. We go to Kilimani. This is the camera guy.
Kilimani.
Alafu huyu atakuwa kwa sound. Yeah.
Kilimani oye.
Oye.
Yes.
Tunase hao.
So uende ujiseti pale.
Sawa.
So utakuwa na kama. Now we are using a camcorder.
Nijifiche pale.
Yeah, kama.
Haya.
Alafu sound tuko sawa sawa.
Kilimani lazima.
Sawa sawa.
Haya.
Ndio mrembo mmoja hapa. Gold digger Kilimani, here we come. Mrembo. Mrembo. 1 minute. 1 minute. 1 minute mrembo. 1 minute. 1 minute. Nikuulize. Nilikuwa nimepotea njia. Nilikuwa najaribu kuona kama nje inaenda hadi wapi?
Si hadi mwisho. Unaona inaenda hadi mwisho eh.
Hadi mwisho. Wow, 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 fantastic. So mi nilikuwa nataka kwenda hivi but nimeshindwa kanda enda hivi. So unastay wapi? Mi wananiita Mayoyo.
Mm.
Yeah. Na wewe wanakuitaje?
Sasa unataka tena kujua jina yangu.
Ati?
Unataka kujua jina yangu kwa nini?
Sasa nataka kujua jina yako.
Si I thought umepotea njia.
Oh. Si lakini najua lazima ujue tu mtu unaongelesha nini nini. Eh?
Anyway, wananiita Rish.
Mhm. Fresh.
Yeah.
Oh, that's a good name by the way. Wewe ni wa huku?
Naishi huko.
Ah, huko wa huku unakatua uptown uptown hivi hivi.
Anyway, sikaangi huko mimi.
Ukangi huku?
Mm.
Wewe ni wa ni wapi wewe?
Natoka Kilimani.
Eh?
Naishi Kilimani.
Ah, man, man, man.
Sasa kwa majina mimi naitwa Yano. Tulikuwa tunataka kuingia pale hivi Kilimani Boys. But mimi niko na complaint tu moja. Yaani huyo interviewer, unajua mimi nakuanga ule cute boy, eh? Cute boy. Unajua dem ni dem, dem ni dem, mse anafaa kupapaswa nini nini, anashikwa shikwa hivi, analambwa kidogo. Lakini na mimi niliwaambia kitambo akakataa kunisikia. Nikamwambia mimi ndo cute boy nafaa nifanye hii story, lakini hawakunisikia. So mimi maoni yangu mi naona tu hapo hivyo walichonga tu kando na dream yetu ya kuingia Kilimani, hivyo tu ndio imekunywa maji. Na mi nilikuwa najua sisi ni maboys tuko na dream kubwa, lakini hapo hivi next time lazima tuangalie hiyo story. Wadau, supportini, vote, comment hapo hivyo kama unataka mimi nikuinterview. Yes.
Kama ni wa Kilimani.
Mm.
Mazee napenda Kilimani mi by the way.
Mm.
Yeah. Mimi ningependa by the way I've been there. Nimekuwa kwa huko.
Mm.
Huko hata nimekuja kutembelea best yangu ni nini.
Mm. Hata unaishi Kilimani?
Yeah, lakini unajua pia niko na project fulani hapa.
Oh. Mm.
Hapa ndio mimi na stay.
Unaishi hapa na bado unaishi Kilimani?
Mimi naishi hapa na naishi Kilimani, eh.
Hey, si hii nyumba ni ya mabati ama?
Plus niko na gari sita.
Hii nyumba si inakaa ya mabati?
Sasa nyumba ni nyumba. Unajua shida si kitu ati nje, shida ni ndani, unaona?
Utatokaje Kilimani kuja kuishi hapa?
Eh? This is a good house by the way. Mimi ningependa hata uingie uone.
Hey boss, unaona kama unadanganya lakini anyway, aha.
Ningependa hata uingie uone.
Mm.
Hata nikubei hata ka lunch. Unakulanga lunch ya ngapi hivi?
Utawezana na venye naona unaishi kwa mabati?
Hapana, wachana na mabati, wacha turudi kwa lunch. Utakula lunch ya ngapi hivi?
Mi naweza kula lunch, inaweza kuwa worth 1500 labda.
1500 yani kidogo, wacha tuimike 3,000.
Yeah.
Ni kwa 3,000, si ndio?
Hata sawa basi.
Yeah, so unaweza nipatia namba yako? Si tunaweza ingia hivi ama nikupatie ATM card yangu nini?
Maybe unipatie nini nitakuja next time.
Utakuja next time? Hapana, relax. Ni vizuri, acha hata afadhali nikuwe namba yako. By the way, mwenye anatoka hapo.
By the way, ukai kijana mbaya.
Ah, mimi si kijana mbaya.
Hata pole nilikuwa mkali from the beginning.
Haina shida, haina shida. Unajua mimi naelewa tu ma stranger.
Eh, sawa.
First day kwa stranger.
Okay.
Naweza weka namba yako hapo.
Sawa.
Yeah, namba yako ndio hiyo.
Nakumbuka nimekwambia naitwa nani?
Naitwa Rish pale. Acha ni save pale.
Au hii ndio yako?
Sasa unataka kutumia do ngapi?
Sasa unaweza nitumia ngapi? Unaweza nitumia ngapi saa hizi?
Naweza kutumia hata 6,000 hivi. Ujienjoy enjoy.
Sasa utume basi.
Si tuende kwako basi.
Na sasa kwanza utume hiyo pesa unasema.
Eh?
Si unitumie hiyo pesa umeniambia.
Si basi tuende hivi kwako kwanza.
He! Watu wangu, mimi sijaamini gold digger prank ni ngumu hivi. Msichana anaitisha 6000. 6000. Mimi kwanza part yenye nilisikia 6000 naangalia mfuko yangu 3 bob. Mayoyo pia niko sure kuna 50 bob mbele nyuma kando katikati north east north west. Hey, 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 lakini venye naona hii Kilimani sidhani kama tutaweza. Msichana 6000 na 1500 bado. Me think bado dream yetu ya Kilimani itakuwa ngumu. Kidogo itakuwa ngumu. Lakini don't give up in this life. Bado gold digger prank tutawatafuta vizuri tena sana. Huyo msichana alikuwa mrembo, nikafikiria nimchukue kama bibi, nikaona itakuwa ngumu kwa sababu unashangaa na alikuwa ametoka wapi? Amesema anaishi Kilimani. Kilimani yenye sisi tunatamani, tuko na nia. We don't give up going to Kilimani production. Tafadhali tusaidieni tafadhali. Msichana ameitisha 6000, tutatoa wapi? Kando mimi wanaume watatu wakishikana 6000 hatufiki. He. Mimi nilishangaa tena zaidi ni msichana amevaa smart, amevaa smart lakini ako na sauti juu. Anatustua mimi karibu niangushe kamera chini because of the cameraman. Msichana alikuwa na sauti juu juu kubwa sana, soprano. Sauti guna sijui sauti siguna. Hey. Huyo naye alitumaliza 6000 watu wangu. We'll never give up.
Hiyo nakutumia, si tuende kwanza kwako.
Mimi nataka unitumie hiyo pesa saa hizi.
Ati? Nikutumia nini?
Hakuna kitu tunaongea kama hujanitumia hiyo pesa. You have to send the money.
Sasa pesa wewe huwezi jua, hata hujui hata potential yangu nini.
Na si wewe ndio umeniambia unaweza nitumia 6000.
Sijakataa ati mimi ndo nimesema. Lakini si lazima tu tujuane pia.
Sasa fanya aje? Wewe unataka tuendelee na hii conversation. Nitumie 6000 shillings saizi and then from there tunaweza ongea.
Ah, okay. Nafaa kuwithdraw kutoka kwa bank.
Mi sipendi story story mingi.
Nitoe Skrill niweke PayPal, nitoe PayPal ndo niweke kwa bank nikutumie.
Acha story mingi. Wewe ukiniambia hivyo ulikuwa unajua hiyo story yote ita happen.
Ai, mbona na insist na pesa?
Wewe si ulikuwa unajua hivyo?
Unajua saa zingine ni mapenzi na kujanga, unaachana na pesa kwanza, unaona?
Hapana. Mi mapenzi, sitaki story za mapenzi. Hebu nitumie kwanza pesa alafu tutaongea mapenzi.
Sasa si tunaweza ifanya hata si kwanza nitumie hata 200 kwanza.
Na niko serious. Mi nitumie 6000 shillings.
Unajua nimekusimamisha kwa jua mrembo, unajua nimekusimamisha kwa jua.
Hata si mi nilimention. Hebu kwanza nisongeshe pale kidogo.
Ah ah, tulia kwanza. Tulia tulia. Acha nikutumie so kwanza.
Ai, boss, nakaa 100.
Eh? Eh?
Do I look like 100 shillings?
So, pesa ni pesa, eh? Pesa ni pesa, madam.
Do I look like, hebu niangalie vizuri kwanza uniambie kama nakaa hiyo 100.
Hmm?
Hata una aibu ukitaja hiyo jina.
Oh, okay. So si basi wewe enda.
100 shillings.
Hata wewe ni gold digger.
Hebu kwa hawezi kuja hapa uanze kuniambia.
Hata wewe ni gold digger.
Kwanza unaniwastia time.
Nani amekuwastia time?
Hebu nitumie hiyo pesa umeniambia.
So unaitisha 6,000 na ni yangu.
Na si ni wewe ndio umeniambia unanitumia.
Hata kama nakusimamisha ba unaitisha kama ni yako.
Unanibebaje vibaya wewe?
Ah, wewe kwenda, wewe ni gold digger.
Kwani unanibebaje? Na unaniita gold digger?
Bara si wa Kilimani, wewe hakuna kitu unaweza nisaidia.
Unaniita gold digger mimi?
Wewe ni gold digger.
Nakaa gold digger kwako?
Wewe ni gold digger.
Uniambie unanipa mimi naweza kupiga.
Utadu. Unapiga nani?
Nani si wewe?
Si ujaribu.
Si ukuje uone.
Unaita nani? Wewe ni gold digger, toka.
Unajua mimi naweza kugonga. Mbona unaniita gold digger?
Toka, hata kamera ndio ile. Maboys, kamini, kamini.
Oh shit.
Wewe ni gold digger, tio nini nini. Karibu, karibia, karibia. Maboys mko wapi bana? Yeah. Uni gold digger. Uni gold digger. Uni gold digger. Lakini majamaa, hiyo dream yetu ya kwenda Kilimani.
Na huyo imeenda vizuri, imeenda vizuri. Kilimani oye.
Amejipa.
Kilimani oye.
Hakuna Kilimani tunaenda, hii ni ujinga.
Huyu ndio kwanza ndio anatuokolea.
Sinaweza.
Anaweza nini?
We should work more harder.
Kile
Hebu enda huyu. Kwanza unapatia nani kamera kwanza? Hebu huyu ni unapatia na mwizi kamera. Wewe hebu rudisha kamera pia kwa mwenyewe. Hebu tujaribu kitu kingine.
Hmm?
Hiyo.
Si twende tukateke.
Huyu si anakaa Korogocho huyu. Huyu si wa Kilimani.
Twende tukateke ile side ingine.
Hebu tushio side nyingine.